Na ninazo sababu za msingi kwa nini sijalizika. Kwanza kabisa, Tume ya Uchaguzi ilitoa maelekezo majukumu ya mawakala kwenye vituo vyetu, lakini kwa bahati mbaya sana wale wasimamizi wa uchaguzi ambao hasa kuanzia ngazi ya jimbo walikuwa na utaratibu wao. Mawakala kwa mfano wengi hawakuruhusiwa kuingia na nakala ile ya daftari la mpiga kura ili waweze kuhakiki wapiga kura kama ni halali. Matokeo yake ni kwamba walikuwepo watu waliopiga kura zaidi ya mara moja na walisaidiwa na wasimamizi kuanzia ngazi ya mkurugenzi mpaka wa chini kabisa. Kwa hiyo kuna watu walipiga kura mara mbili wakiwa na vitambulisho feki, lakini la pili, kuna watu wengine waliingia na kura ambazo zilikuwa zimepigwa wamezificha, na tulizibaini sehemu mbalimbali, lakini hatukusaidiwa katika mchakato mzima. Kwa hiyo process nzima kuanzia mkurugenzi na watendaji wake wakishirikiana na baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama waliamua kuwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baya zaidi, kuna maeneo mengine wakati wa majumuisho mawakala wangu wengine wamepigwa kwenye vituo vya kuhesabia kura, hawakuhusika katika kuandika, na wakati mwingine walitapeliwa makaratasi yale waliojaza fomu yaliletwa mengine. Kwa mfano, ninazo fomu kabisa ambazo zinataja jina langu, zinataja kata za hapa, lakini sio za manispaa ya Iringa. Utakuta nyingine imeandikwa Mvomero, nyingine imeandikwa wapi, hizo ndio wamejumlishia matokeo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katika uchaguzi huu sikuridhika nayo. Lakini jambo kubwa ambalo na furaha na linanipa furaha ndani ya moyo wangu ni kwamba wakazi wa manispaa ya Iringa walinichagua na waliwachagua madiwani wetu, isipokuwa vyombo vya ulinzi na usalama viliamua kuwapa wapinzani wetu ushindi. Lakini sisi ni viongozi wa mioyo ya watu, hilo ndio linanipa faraja. Maana yake kwenye mambo ya ushauri, mambo ya uongozi, mambo ya msingi, watajua viongozi wao ni akina nani. Tutaenda kukata rufaa mahakamani au hatutakata ni jambo pana, kwa sababu dhuluma iliyofanyika haijafanyika tu Iringa, imefanyika nchi nzima, na kwa hiyo ni swala la kitaifa ambalo kimsingi kama kwenye masuala ya kitaifa mimi sio msemaji. Kuna maamuzi ya kichama ambayo msemaji ni mwenyekiti wa chama pamoja na mgombea vile vile. Kwa hiyo tutafafanua, japokuwa jana mgombea amefafanua, lakini tutaeleza kwa upana kwa sababu bado tuna collect matokeo, tunakusanya hayo matokeo, tunakusanya fomu kutoka maeneo mbalimbali kama chama ambavyo kimetuagiza, ili tuweze kuwa na ushahidi halisi wa jinsi yale mambo yalivyotokea. Kwa hiyo swala la kukata rufaa au kukata rufaa inategemeana, kwa sababu hili swala ni la mahali kote. Kuna sehemu zingine unakuta mimi labda nimepata kula 100, mwenzangu amepata labda kula 50. Zile 50 anapewa mimi, 100 anapewa yeye. Wakati fulani wale wasimamizi wa uchaguzi wanapojaza zile fomu za matokeo walikuwa wanafunika upande moja, alafu wanamwambia wakala sign. Kwa hiyo mawakala walikuwa wabishi, walikuwa wanaona vitu vya ajabu sana vimeandikwa. Wengine walipokuwa wanabisha wanatolewa nje kwa nguvu, wanakuja watu wananyoshewa wengine bastola. Sasa utashindaje katika mazingira hayo? Kwa hiyo mimi binafsi nirudie kusema, mimi I'm not a loser, sijapoteza kitu chochote, sisi ni washindi kwa sababu tumepambana na watu ambao ni waoga, hawawezi kupambana, hawawezi kushindana. Hebu fikiri, mimi kama Msigwa hapa sina chochote, lakini dola nzima, system nzima, usalama wa taifa, polisi, CCM yote imehangaika sana kuhakikisha inanyang'anya ubunge kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo sisi wachache tu tumewafanya watu wasilale hapa, kwa sababu kila wanakokwenda ilikuwa haiwezekani, wamekosa ushawishi kabisa. Kwa hiyo mimi nanipa faraja kwamba mimi ni kiongozi wa mioyo ya watu na ninawapenda watu wa Iringa, ninawaheshimu kwa sababu na wenyewe kimsingi wametupa kura nyingi sana. Inategemea tutashirikiana katika maeneo gani, lakini sitashirikiana kwenye masuala ya rushwa, kwenye masuala ya uongo. Nitashirikiana kuwafanya watu wawe bora, nitashirikiana kuifanya manispaa yetu iwe nzuri, lakini sasa kushirikiana na watu ambao ni wala rushwa, wanashinda kwa nguvu, inaweza ikawa tata kidogo, lakini kupenda kushirikiana na watu wanaotaka maendeleo, taasisi mbalimbali, niko tayari mimi kutoa mchango wangu wa kimawazo, wa kifikra kwenye taasisi mbalimbali, kwa vijana, kwa wazee, kwenye NGOs na mahali na mahali. Lakini katika kipindi changu cha miaka 10 nimetoa mchango mkubwa sana katika manispaa ya Iringa na taifa kwa ujumla, na ninaamini bado nina mchango mkubwa kwenye taifa la Tanzania. Ni watu wachache tu ambao wanajaribu kuharibu mambo haya, lakini nitashirikiana na wale ambao wanaamini katika maendeleo, katika utu, katika busara, hekima na maarifa, ili tuweze kujenga nchi yetu kwa uzuri. Kwanza mimi sio mtu wa kusubiri fadhila.
Kwa sababu siamini katika fadhila. Nimezungumzia kwa sababu kuna watu walikuwa wanaona kama ubunge ndio njia pekee ya kueleza misimamo yako au kufundisha. Nilisema ubunge ni platform. Kueleza yale unayoyajua, kufundisha au kuhekimisha na kuongoza, sio lazima uwe mbunge. Kuna watu wengi katika nchi hii wana heshima kubwa sana, sio wabunge, na kuna wengine ni wabunge lakini hawana heshima katika jamii. Kwa hiyo nilisema ubunge ni platform. Kwa hiyo tunasema kuna platform nyingi sana za kutoa kile unachokijua. Naweza nikawa mwalimu wa kufundisha katika maeneo mbalimbali. Mimi nimekuwa na uzoefu mkubwa kuwa mbunge wa kipindi cha miaka 10, ninajua mambo mengi sana ambayo watu wengine hawajui. Nina mchango mkubwa sana ambao naweza nikautoa ambao wengine hawana. Nimesafiri nchi nyingi. Nimejua watu wengine wanafanyaje. Kwa hiyo ukiacha ubunge bado naweza nikawa mwalimu, naweza nikawa motivational speaker, inspirational speaker. Kuna majukwaa mengi, naweza nikatumiwa na NGOs, naweza nikafundisha, nikaelekeza. Ndio maana halisi. Sasa itakuwa haina maana eti kwa sababu mimi sasa leo sikutangazwa kuwa mbunge katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo mambo yote ninayoyafahamu siwezi kuelekeza, siwezi kufundisha. Naweza nikatumia redio, nikawa na kipindi maalum kwenye redio, nikafundisha, nikaelimisha. Lengo langu ni kutaka watu wajue mambo mengi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba unapokuwa mbunge sasa unaacha kila kitu, au kwa sababu hujachaguliwa kuwa mbunge shughuli za chama huwezi kuzifanya. Hayo yatakuwa ni mawazo finyu. Ndio maana nisema ubunge ni platform. Bado naweza nikafanya mambo mengi kwa kutumia majukwaa mengine, sio lazima liwe lile la ubunge. Na kwa kifupi niseme tu kwamba mimi walizusha kwamba labda mimi nimepata pressure nini. Niwaambie tu wakazi wa Iringa na Watanzania kwa ujumla, niko vizuri, niko imara kuliko jana, na ninaamini tutaendelea kuijenga Tanzania yetu. Sasa hivi wanaonekana wabunge wamepita wawili, lakini najua wataongezeka wabunge wa viti maalum. Hata Chadema nadhani tutapata wabunge wachache wa viti maalum, watakuwepo wachache. Lakini kama ukisoma kile kitabu cha Mkapa, alizungumza kwamba multipartyism, lengo la multipartyism ni kuonyesha kwamba nchi tunaiongoza kwa pamoja, inclusiveness, tunaiongoza nchi kwa pamoja. Lakini la pili alisema ni ushiriki na la kwanza ni inclusiveness, kwamba tunashirikiana kwa pamoja, hata wale minority wanapokuwa bungeni na wenyewe wanajiona kwamba hii nchi ni ya kwao. Lakini la pili, ukishirikisha watu hata wale wachache unaleta utulivu katika nchi, unaleta amani katika nchi, unaleta umoja katika nchi. Hizo ndio zilikuwa sababu mbili ukisoma kile kitabu cha Mkapa. Na hiyo ndio malengo ya vyama vingi, siasa za vyama vingi. Whether inatawala chama chochote, lakini malengo makuu ni inclusiveness na kuleta unity na calmness kwenye nchi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, bunge linalokuwa na chama kimoja linawatoa watu wengine wanaanza kujiona mambo yanayofanyika katika nchi hayawahusu. Kwa sababu hata kama unipendi, kuna watu Tanzania nzima wananiamini mimi kama kiongozi wao, wanamwamini Mbowe kama kiongozi wao, wanamwamini Lissu na viongozi wenzetu hapa wapo. Tumepata kura nyingi, tuna wafuasi wengi. Pamoja na kwamba hizi kura tumegawiwa, sio zile tulizozipata, lakini tuna wafuasi wengi. Sasa kiona na wewe unakuwa mmoja wa watu unaosema, anaona kumbe na Msigwa ile ameunga mkono, kumbe Mbowe ile ameunga mkono, basi na mimi tushirikiane. Hiyo inaleta amani na umoja na utulivu katika nchi. Lakini la pili, inashirikisha kwamba tuko pamoja. Sasa tunapokuwa na bunge la chama kimoja ambalo halina upinzani, kwanza bunge la chama kimoja kutakuwa na rushwa ya hali ya juu sana, kutakuwa na unafiki mkubwa sana, kutakuwa na uoga sana. Kwa hiyo kutakuwa hakuna challenge. Matokeo yake serikali italala. Zitakuwa zinaongelewa habari ambazo ni positive tu na zingine za kupikwa. Kwa hiyo hata waandishi wa habari nyewe mtakuwa mnaongea tu na wakuu wa wilaya, unaongea na mkurugenzi, unaongea na mbunge. Na wote hao kwa sababu ni wa chama kimoja, wote watakuwa na sifu serikali iliyoko madarakani. Matokeo yake ni kwamba serikali italala, kutakuwa hakuna changamoto, kwa sababu ukisoma historia duniani, maendeleo yote duniani yamekuja kwa pande mbili zinazopingana. Huyu akisema hivi ana mawazo haya, mnajikuta mnasonga mbele. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, bunge hili litakuwa miongoni mwa bunge ambalo litakuwa la hovyo kidogo, kwa sababu hata bunge la wakati wa mfumo wa Mwalimu Nyerere lilikuwa na nguvu, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliruhusu watu wakosoe. Sasa kwa bahati mbaya tumeona bunge la sasa hivi lililopita ukosoaji umekuwa ni kitu adimu sana. Kwa hiyo ni hasara kwa taifa, lakini inaweza ikawa ni faida kwa watawala, ila kwa taifa inaweza ikawa ni hasara. Nadhani huku kunako, mimi siiti kushindwa, nasema huku kunakoonekana kushindwa ambako tumetolewa kijanja, mimi naona ni Ni ngazi ya kupanda juu, kwa sababu nadhani Mungu ameruhusu watawala wawe exposed zaidi, yani wajulikane jinsi walivyo, ili Watanzania waendelee kuwaelewa. Lakini sioni dalili nzuri sana kwa taifa letu. I wish watawala wangeweza kutafakari, kwa sababu swala hapa sio lazima Msigwa awe mbunge, sio lazima Mbowe awe mbunge. Swala hapa ni kwamba demokrasia yetu iko wapi? Uhuru wa mawazo uko wapi? Uhuru wa vyombo vya habari uko wapi? Uhuru wa kujieleza uko wapi? Utawala bora uko wapi? Hayo ndio masuala ambayo tulisaini mikataba wakati wa mabadiliko mwaka 1997 tulipokuwa tunafanya uboreshaji wa serikali za mitaa. Haya mambo yote tuliingia mikataba na yalitusaidia. Wakati Mkapa anaondoka tulifanya kidogo, akaja Kikwete tukaendelea. Tulitarajia hii awamu ya tano tungeweza kwenda mbele zaidi kusudi, maanake mwisho wa siku ni maendeleo. Hivi tulivyovifanya sisi kwa mfano hapa manispaa kwa ajili ya wananchi ambavyo tumevifanya hatuondoke navyo sisi, ni masuala ya wananchi. Stand tulisimamia, masoko, barabara, hatuondoke nazo sisi wapinzani. Ni kila serikali inayokuja ione mwenzake ametengeneza mahali fulani aendelee. Hilo ndio jambo la msingi. Iringa watanikumbuka kwamba mimi nimekuwa mwalimu, nimefundisha maana halisi ya uongozi, nimefundisha ujasiri, kujiamini na kujitambua wao ni akina nani. Hiyo ndio ombi langu. Ninaamini Wanairinga wengi watanikumbuka kwa hilo. Sitaki Wanairinga wanikumbuke kwa barabara, kwa majengo wala kwa miradi, kwa sababu miradi huwa inapotea, huwa inakufa, majengo huwa yanakosa, yanapitwa na wakati. Ninaamini Wanairinga watanikumbuka kwa falsafa ambayo nimeingiza, falsafa hasa ya maana ya uongozi. Maana ya uongozi ni kuonyesha njia, maana ya uongozi ni kuempower watu, ni kuwawezesha watu wawe bora kuliko ulivyowakuta. Hicho ndio naamini Wanairinga watanikumbuka. Nitaosha magari, nitauza mitumba, nitauza miche, nitaenda shambani, nitalima, ni kama watu wengine wote. Maisha yanaendelea.